Assalamu alaikum. Min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabiyyi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Amma ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu ambaye ametuwezesha tukaweza tena kubakia katika vikao kama hivi, vikao ambavyo vinamridhisha sana Allah subhanahu wa ta'ala, na vikao ambavyo vinamkera sana Ibilisi maluni laanatullah, na vikao ambavyo baadhi ya nafsi huwa zinahisi uzito kukaa katika vikao kama hivi. Nafsi zingine huwa zinahisi raha kukaa katika vikao ambavyo vya kuasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vikao ambavyo vya kumsababishia mtu ende katika makasiriko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani makasiriko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala humaliza ndani ya adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu makasiriko yake akikusubiria wewe na mimi, ikiwa bado unaona kwamba mimi ndo ninao muda sana, nitatesa sana, nitastruggle sana, muda bado nao. Kumbe Allah anatuachia sisi tupate tusiingie katika makasiriko yake. Makasiriko yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika subira yake anatusubiria sisi waja wake tuweze kurejea kwake, na kama hatukurejea kwake, basi hasira za Mwenyezi Mungu na makasiriko yake humalizia kwenye adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka adhabu, si kwamba labda ikawa tena Mwenyezi Mungu kaumba
Mapenzi yake akuondoe, na wala sio mtihani, ile anakufanyia makusudi ili kukunusuru. Lakini wapi mja anataka kunusuriwa? Mja kila pahala ambapo anaweza kunusuriwa, basi akaona kwamba hapa mimi hapana, nimedhalilishwa. Tizama sasa, inapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu, wale ambao wasioamini hujihisi kwamba wamedhalilishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu wema, na watu wema anawapa sifa yake, na anawaeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema mwambie, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, waambie kwamba hao haitukuti mambo sisi, hayatukuti mashaka kama wanavyohisi watu kwamba haya ni mashaka, labda ni matatizo. La yusibana illa ma kataba Allahu lana, hayatukuti mambo hiyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia. Kwa hiyo waumini peke yao ndio wana motivati nzuri, wana maneno mazuri, wana yakini nzuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ameshapanga. Lakini yeye leo kwa watu waliokuwa si waumini, mana kazi kwetu kuambiwa bwana wewe, hapa ndio nusura yako, Mungu akunusuru kutolewa kazini. Bora kama nje ingekuwa popote ile, lakini ibakie, kwa sababu sifa za kukaa kazini nazo, maana anajisifu sifa za kukaa kazini anazo, vyeti vyote vyangu vizuri, mimi nilikuwa nikiendesha kazi vizuri, mara akakosa kuja kulipa. Kwa hiyo sifa zote za wizi anazo, anastahili kuendelea na wizi, so maana yake anastahili kuweza kuishi motoni. Nusura ya Mwenyezi Mungu yeye kwake haistahili. Yaani unakuwa mwanadamu na Zote ni ukumbusho, la'allahum yarji'un, ili watu wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu kwa sababu bana wanasema hapa hapa tu mambo mazuri, innal insana li rabbihi lakanud, kwa hakika mwanadamu kwa Mola wake yeye ni mbishi. Allahu Akbar. Lakini hapa bosi wake inaweza kuwa rahisi, akiambiwa na jambo na bosi wake kazini, anasema natafuta kufukuzwa kazi wewe. Hili ni jambo kashasema bosi bwana. Aliposema bosi ndo tutakapokwenda, simuonee mtu haya. Lakini kasema Mungu, kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu hawana habari. Lakini akisema bosi, watu wanamtizama bosi. Mtu akisema mke, anasema mke wangu kashaniambia jambo hili, sisikii chochote kwa sababu sitaki tuje tutengane na mke wangu. Mke wangu nampenda, sitaki nije nimlize, sitaki nije kumfanyia vituko, sitaki kuja kumfanyia viroja. Tukikosana mimi na yeye mke wangu, basi itakuwa ni jambo ambalo la aibu. Mwaka wangapi huu naye mke wangu sijawahi kugombana? Eti anauliza mtu mwaka wangapi huu, anauliza watu sijawahi kugombana na mke wangu. Anafikiria ndo salama kwa kuwa hagombani na mkewe. Ina maana mwanamume yoyote alikuwa hajawahi kugombana na mkewe, basi yeye ana ubaya zaidi kuliko hata huyo mkewe. Unasema tena ili swala kama limesemekana, mwanamume yoyote ambaye hajawahi kugombana na mkewe, huyo mwanamume ana ubaya kuliko hata huyo mkewe. Itakuwa mkewe lazima anafanya maovu au anafanya mabaya au anafanya wakati mwingine binadamu kupitikiwa. Je, aliwahi kumuonya? Kwa sababu mwanamume ni kazi yake kusimama na kumuonya mwanamke na kumsimamia taratibu zote, lazima iwe. Na utakapofanya hivyo, hakuna mwanamke atakayekubali, hayupo mwanamke atakayekubali. Umweleze eleze tu kirahisi, utasikia jambo kama nimekosea, lakini ulikuwa usiniambie huko nyuma vizuri, ulikuwa usiniambie hivyo, ulikuwa unaambia kwa vizuri kabisa, usiniambie. Na ukimwambia vizuri, anakwambia hapa pamoja na hayo sio binadamu na roho, na sisi tuna roho eti tena itakuwa mtu kila wakati kajibana tu kama mijusi anabana mlango, ili jambo haliwezekani. Unasikia maneno kama hayo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka maalumu kwamba lazima tushughulikie maisha mazima ya wanawake, tuyasimamie sisi. Maisha mazima ya wanawake lazima tumekabidhiwa na Allah tuyasimamie, na kama hatujayasimamia, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sisi na atakwenda kutuuliza na tutashindwa jibu la kwenda kujibu, na itakuwa balaa kubwa sana. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, usije ukajiona mjanja ukaona nyumbani kila unachoambiwa unafuata tu kama toroli. Wewe kila unapokwenda ukiambiwa hivi, haya mke wangu, hewa bibi, ukaona ukasikia kwamba huu ni uadilifu, ukaona kwamba Mwenyezi Mungu ashasema kwangu mimi wanadamu wamekuwa na tabu, hawayasikilizi ninayowaambia, hawawezi kuyasimamia ninayowaambia, hawawezi kuyatekeleza ninayowaambia. Inna linsana lirabbihi lakanud, kwa hakika mwanadamu kwa Mola wake amekuwa mbishi. Wa innahu ala dhalika lashahid, na kwa hayo yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye shahidi na mwanadamu mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo hapo pana mashahidi wengi na malaika wapo mashahidi. Usije ukafikiria mwanadamu mwenyewe peke yake. Hapo mwenyewe mwanadamu shahidi na Mwenyezi Mungu anashuhudia haya, ndio maana yake yasema anayajua, na malaika ndiyo vile vile ndio mashahidi. Na ndio maana wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza moja kwa moja, wal malaikatu yashhadun, na malaika ndio ambao wako tayari kushuhudia kwa mambo yetu yote. Wakafa billahi shahida, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi. Hata kama utapotea ushahidi na jambo ambalo haliwezekani, labda mwanadamu atakuja kusema hapo kanichomekea malaika, hapo kanichomekea kwa kuwa hanipendi, hapo hata ukaja ukafikiria kama mambo ya duniani, ukaanza nimechomekewa, sijui nimepigwa changa ya macho, sijui nimefanya nini, watu hapo kanitia changa la macho, hapo si kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atazisemesha mpaka ngozi. Tunawaambia watu na ngozi, tunawaambia watu wanaofanya mambo mbalimbali, ngozi itasemeshwa. Ngozi siku hiyo Mwenyezi Mungu itasemeshwa ngozi, na atakapoisemesha ngozi mwanadamu atashtuka. Lima shahidtum alaina, mbona mnatutolea ushahidi nyie akina ngozi? Mbona mnatutolea ushahidi sisi ngozi zetu? Mbona leo Sisi alotusemesha Mwenyezi Mungu alladhi antaqa kulla shay'in, Mola ambaye anaweza kukisemesha kila kitu. Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kukisemesha kila kitu. Leo tuangalie leo mambo yanapokwenda. Tizama leo hali inapobadilika. Tutizame leo wanadamu tulipokuwa kheri tumeiacha. Tutizame leo wanadamu tulipojifahamu vibaya. Leo angalia wanadamu walivyo. Tizama Mwenyezi Mungu anathibitisha wa innahu lihubbil khairi la shadid, na kwa hakika huyu mwanadamu amekuwa ana mapupa sana, ana mapatiko na kupenda mali hali ya juu. Subhanallah, hii ndio kheri ambayo mwanadamu anaiona, na Mwenyezi Mungu kaita kuonekana kwamba hii ndio kheri mwanadamu anaiona. Mwanadamu mali kwake yeye ndio kheri, akikosa mali hana kheri, bora akose dini lakini mali awe nayo. Na leo ndio tulivyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina, kwa hakika wale ambao ishtara, innal ladhina ishtara kufra bil iman, kwa hakika wale ambao walionunua ukafiri wakauza imani yao, la yadhurru llaha shay'an. Mwenyezi Mungu anasema hawatomdhuru kitu chochote, hawatomdhuru sehemu yoyote ya jambo lolote, wala hum adhabun alim, watu hao watakuwa na adhabu kali, adhabu kali. Wangapi washauza imani zao? Mtu anasema bwana, hapa kazini, nipo kazini hapa, habari za dini msilete hapa, tuko kazini, habari za dini huko msikitini, nenda darasani kwa msikitini, hapa si mahala pake. Leo mitaa mingapi inafika watu wanataka kuzungumza mambo ya kheri, wanaulizana je, ndio kina nani? Jamaa ustazi sio wana mawaidha. Hawana chochote, na wende na wende na wende huko, au wende zao huko, au chama fulani hao, au chama fulani, au wao ni watu fulani hao. Imekuwa sasa dini tunaifukuza kila pahala, lakini ufisadi tunaukaribisha. Sikia kuja bwana na muziki leo, mmoja wa vijana ala huko hapo, njooni bwana, mimi tutakupeni nyumba tukulia hapa, haina watu, ipo hapa, tieni magodoro yenu, laleni hata kama wiki mwezi, msiwe na wasiwasi, fanyeni mnapotaka. Ndio wanapokuja mpaka wachezaji mipira sasa kutoka nchi sehemu mbalimbali au miji mbalimbali, wanakuja pahala mtaani, wanapewa nyumba, wanalala klabu, wanatutilia ujauzito watoto wetu, basi ndio iliyobakia. Vijiti vinatoka huko, vina shughuli zao huko, vimeletwa, tumenunua mchezaji, eti mchezaji ananunuliwa. Leo Uislamu umekataza utumwa, Waislamu wananunua watu milioni 50, mchezaji ananunuliwa. Haya, watu wanataka pesa chungu mzima, tuna mayatima, tunataka kuiongoza dini, watu wananunua mchezaji mpira milioni 50, achezee kwa miezi mitatu tu milioni 50. Halafu mtu akiambiwa mpira hauna faida, mazoezi haya, mazoezi, mazoezi, pesa zetu mnazipeleka wapi? Pesa zetu mnazipeleka wapi? Hizi pesa zinatakiwa zitumike kwenye dini, zitumike katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnazitumia kwenye upuuzi, mnampa mtu milioni 50 na watoto wenu wanakutilieni mimba, ndio faida yenyewe. Na bangi juu wanafuta jitu linafuta bangi na milioni 50 za nini? Wanaacha watu wenye kufanya juhudi ya dini wapotee, wenye kufanya harakati za dini wapotee. Mtu ananunua mchezaji milioni 50, bosi hana kazi yote, tajiri ananunua mchezaji milioni 50. Nataka ucheze timu yangu kwa muda miezi mitatu, nataka niinue timu, umekuja inua timu hapa, basi na moto utakuinua hivyo hivyo, maana utakuinua kupeleka juu alafu kutupe chini, si muinua mdogo. Sasa jamani, tuwe na tahadhari, tuwe na tahadhari sana, tusifanye masahara. Leo pesa za Waislamu zinapotea hivi kwa sababu hawajui, baadhi yao wameghafilika, na wanapokumbushwa kuhusu hivyo vituo vya kheri, sikiliza vituo vya kheri ambavyo ndio tunavyotaka kuvizungumzia leo, vitano, vituo vya kheri vitano. Leo tuangalie tumefika wapi katika hivyo vituo vya kheri. Je, umefikia wapi wewe na mimi? Kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiwekea katika mipango yake, na katika mipango yake lazima kaiwekea kheri, kiumbe wa aina yoyote imkute, kiumbe wa aina yoyote imkute kheri, awe mnyama, awe mwanadamu, awe katika hali yote, kiumbe wa aina yoyote imkute kheri. Moja katika kheri yakizungumzwa mambo ya kheri, wewe na mimi wala usitake kutambua hivi na hivi, lakini tunataka kukumbushana. Tuseme kwa mnyama, kule kuumbwa akawa mnyama, ile ni kheri. Subhanallah, hujui kama mnyama huyo angeumbwa mwanadamu angelikuwa huyo. Mwenyezi Mungu kamuumba kwa kheri yake.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka tabaka na tabaka, yaani matabaka kwa matabaka. Hata wingu wa kwanza una kheri yake, wingu wa pili una kheri yake, mpaka kufika wingu wa saba. Mwenyezi Mungu angeweka tu wingu mmoja tu, na kila wingu una kheri zake. Na vile vile ardhi, kuanzia ardhi ya kwanza mpaka kwenda ardhi ya saba, basi huku kuna kheri zake ambazo ziko mbalimbali. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka mpaka ardhi ya saba? Kuna nani huko? Kuna viumbe gani wanaoishi? Kheri mwenyewe Allah nyingine kazificha, wanadamu hatuzijui. Kuna kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazificha, nyingine hatuzijui. Lakini hakuna kheri iliyokuwepo motoni, hayo. Hakuna kheri hata moja iliyokuwepo motoni. Hilo jambo linajulikana kwa sababu kutoka hapo wazi ishawekwa motoni, hakuna kheri. Lakini kulikobakia duniani kheri ipo, wanadamu kheri wanazo, wanyama kheri wanazo. Hata ukiambiwa vipi, na wakati ukitaka kujua kheri za wanyama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Tumemaliza. Ukisikia kusabihiwa Mwenyezi Mungu, hili ni jambo la kheri sana, kwa sababu watu wanayafanya maovu kama si utajo wa Mwenyezi Mungu na kuhimidiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba, basi Mwenyezi Mungu angekushatuondosha sote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Kwa hiyo hata ukimwona Mungu anatoa ulimi, unaangalia kitendo cha Mungu kutoa ulimi, basi kitendo kile kuonyesha wazi kwamba Mungu huyo anamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, tunajua wapi? Sema jibu hilo, najisi hilo, kumbe najisi ile mtu, najisi hilo, hilo najisi, kumbe yeye mtu ndo najisi, nguruwe najisi, najisi, Mungu asema sawa, najisi, toka najisi. Tunakubaliana kwamba haya mambo anasema mwanadamu kama kwa kujisuka yeye, lakini akitazama najisi yake sasa, unawakuta washirikina wote najisi, washirikina najisi. Innama mushrikuna najis au najas, hakika mshirikina yote najas ni nini? Ni uchafu, tena ni uchafu. Innama mushrikina najas, hakika ya mshirikina yote ni uchafu, ni najisi kubwa sana. Je, watu si washirikina leo? Watu hawafanyi ushirikina? Ina maana hata mwanadamu anafika pahala anajisababishia kuitwa najisi kwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Haya, twambie leo, nguruwe anamshirikisha Mungu? Kawahi kumshirikisha Mungu? Kama ataulizwa hasa nguruwe anaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Hawezi. Kwa nini? Na unaambiwa kuna maneno tu, kuna maneno tu utasikia kama yanachukuliwa kama mzaha mzaha, lakini huenda yakawa anatizama jinsi ya uzito wa mnyama. Anasema nguruwe ameonekana kama kuna maneno anayazungumza. Haya ni maneno ambayo ya kupeana hikma, kuangalia vipi mwanadamu kujiangalia yeye na ile ibada anayoifanya na ukanushaji tunapomkanusha Mungu, vipi tunakwenda. Angalia, sikiliza habari. Habari ya kulinganishwa na zinaa ndio hili. Kama mtu hajazini hajapewa sikukuu wala hajala sikukuu. Na ili ale sikukuu athibitike kwamba amezini na mtu. Vipi bwana, umepata sikukuu? Hata sijapata bwana. Mtu analalamika bwana, sikukuu sijapata. Kashakula, kashavaa, bado anasema hajapata. Kwa nini hajapata kitoto? Anasema mpaka nikipate kitoto nikitafune, hapa ndio itakuwa sikukuu nzuri. Maana nafikiria moto hautafuni, atatafuna yeye. Basi moto anafikiria mtu hautafuna, atatafuna yeye. Hapa mkipata kitoto mkitafune. Basi kisha kitafuna. Kala kuku hajaridhika, kala nyama hajaridhika, kapata chakula mapema hajaridhika, nguo kavaa nzuri hajaridhika. Kenda mpaka kwenye ibada ya Idi pia kaingia, pia hajaridhika. Lakini anawaambia hapa Idi haiwi nzuri mpaka nipate zinaa. Hapa tunasema wanadamu tulivyo, unaonaje baadaye ndio tunaona sasa kwamba hivi sasa hii ni sherehe iwe nzuri mpaka watu wahakikishe kwamba wanaingia kwenye zinaa. Leo angalia watoto wanapopelekwa kwenye viwanja, wapelekwe sijui wapi wapi. Kwanza mtindo huu tumeupata wapi wa kuchukua watoto wetu tukawapelekea wahuni na sharubaro? Unapowatoa ndani ya nyumba watoto wako na kuwapeleka kwengine, dhamana ya watoto wale Wanakwenda na watoto wao wanachukua mikononi hivi, wengine wale wanafuatana nao, mara akizubaa mimi dada yenu yuko hayupo, zamani kashachukuliwa na sharobaro, na kenda nao yeye mwenyewe atampigia simu kama ana simu, wewe nani uko? Baba mimi niko hapa na mnunulia Idrisa kifirimbi. Kumbe naye anaula kifirimbi. Na mnunulia Idrisa kifirimbi, na mnunulia gofu Idrisa, kumbe huko watu wanakosa magofu na kakujua babako hata hajajua, anasema mimi ameshamdanganya huyo, nimempiga changa la macho, nimemwambia namnunulia Idrisa kifirimbi. Sasa usichelewe sana, nakusubiri hapa wewe, nakusubiri hapa, niko kwenye mtunda, nakusubiri hapa, uje haraka upesi, nakuja baba. Kumbe una habari, mtu anasema hayo, mtu tayari kashachukua mzigo, anao mzigo kijana. Mwisho anamwambia unajua baba atakukera sana, na mwisho anaweza kuja hapa izime. Kijana ameizime, mtoto amezima simu, akizima kwa mwisho. Kuna faida gani kwenda kule tulizani kuweka tulianza ujanja tukasema maana yake ngoma ndizo zinazosababisha vurugu. Sasa viwanja havina ngoma, vina ngoma nyingine ya zinaa, utaifanya nini? Kimya, lakini watu wanatoleana. Kiwanja hakina ngoma, lakini hiyo ngoma iliyokuwepo ina mdundo mkubwa kuliko ile iliyotolewa. Tunasemaje? Ndio tumefanya nini hapa? Tunajitambua kimya, hakuna ngoma, watoto wetu wanafurahi wewe hamna, kwa sababu ile ngoma peke yake ilikuwa inafanya kelele, asisikilikane mtoto anaambiwa nini na mwanamume. Kwa hivyo anasema bora tu alipozoko sisi. Naona siku hizi tunatulia zaidi. Hata nikikwambia si unanisikia, mara kusikia vizuri. Basi naona ningekuwa na disco hapa, ningelikuwa lazima tuondoke hapa tusonge mbele. Lakini siku hizi tunaona tunadili humo, tuna raundi humo, tunafanya vitu vyetu. Sisi tuko wapi? Si wapi? Bado hatujatambua sisi. Kheri popote ulipo lazima itakufikia, na hili ni jambo lake Mwenyezi Mungu kufanya hivyo. Popote ulipo kheri unayo, kakae popote, uwe dini yoyote. Makafiri kheri washaonyeshwa, wamekataa wenyewe. Anasema hana dini, kheri kashaonyeshwa, kaikataa mwenyewe atakuwa. Waumini sisi kheri tushaonyeshwa nyingi sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta kiumbe ambaye atakayezisimamia kheri na kuhakikisha na uaminifu. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume na kupeleka, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nini rehma? Rehma maana yake lil alamin, maana yake ndani ya rehma na kheri, kheri ambazo ziwafikie viumbe wote. Kuletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kheri. Sasa je, tunafikiri kaletwa kwa shari, kaletwa kwa kheri, na kheri zote zimo ndani, kheri zote zimo kwenye dini, kheri zote. Na ukitaka shari zote zimo nje ya dini. Ukiona watu wanapata maafa, mazoto yanakuwa mengi, mabalaa, basi hizo ujue ni shari za matendo yetu wenyewe tunayofanya. Ukiona ndani ya kheri watu wanapata mitihani, ile mitihani pia nayo kheri, ile mitihani nayo kheri. Usiona kwenye dini wanapata tabu, mtume akapigwa mawe, akatolewa mbele mawili, akafanya hivi, ukaona labda kumbe ndo shari. Misukosuko na mambo yanayopatikana, ndio maana Mwenyezi Mungu akabainisha kuna misukosuko anaileta yeye, ma asaba min musibati illa biidhnillah, anasema haikutikani misiba na tabu, kuna mengine illa biidhnillah, isipokuwa jambo limetokana na idhini ya Mwenyezi Mungu, kwamba lije kwako lije kwangu, ili kufanya nini? Kujaribiwa wewe makini, unaweza kweli kufanya mambo ya heri. Heri lazima iwe ina ulinzi na ulinzi wake kujaribiwa. Heri yoyote ina ulinzi na ulinzi wake kujaribiwa, sio uingie kwenye heri alafu Mwenyezi Mungu akuachie kwa kuingia kwenye heri tena umekaa tena msikitini unasomesha sauti nzuri, isije fitna. Kwenye kufanya wakaenda tena kaida kujua wameenda tena, wamekuja wale nani wale mbuzi wale na kondoo, wameanza kasema wapo maimamu wanaimba kondoo wasema wapo hawaoni hata haya, wawili apeleke nyumbani kwake. Imamu kwanza, imamu asataki kuwa ndoo ajabu. Maana nini imamu? Maana yake kiongozi, na kiongozi bora akose yeye, wafuasi wake wapate. Viongozi wa leo wale wao wafuasi wafe. Sasa utamwongozaje anaweza kufa watu? Utamwongozaje? Ndio ajabu hiyo.
Watu wanaongozana na wale ndio walikujengea wewe, ukaitwa una cheo, ukaitwa imamu, ukaitwa mheshimiwa, ukaitwa nani, kila mmoja anaitwa vyake. Sawa. Sasa wale kama hukuwaboresha wale watu wa wale wanapata tabu, wanapata shida, wanapata kama ndio utakuwa wewe huo msikiti utapata watu kama hapa imamu mwangu bwana, halafu anajibu kusoma sura kubwa kubwa zingine faida maneno mazito, lakini mwongo mwongo hana lake jambo. Ipo kwa mitihani, ipo na mengine inakuwa kweli. Kuna baadhi ya maimamu kweli, wengine baadhi ya waimamu washirikina, ndio kabisa, washirikina kabisa, wanaswalisha lakini washirikina. Na msikiti ukiwa na maduka atakaye yeye atakaye mwingine, ukigusa tukinda tumbo hilo pale unakwenda mwenyewe kwa pale. Kama imamu haja, kuna misikiti hasa kama imamu hajaja, watu wanatazamana wanaangaliana, vipi pia wewe kama pia wewe tazama, eti msikitini hajaja, pia wewe tazama na wewe, ndio wewe ndio. Eti msikiti huo ndio hali hiyo, maana imekuwa balaa, yaani sehemu ya tiba kuingia watu wakaangalia wakamuomba Mwenyezi Mungu wakaweza kufundisha ibada ndani ya msikiti, zinaogopesha. Utafikiri chupa pombe kunywa wewe, kunywa wewe, kunywa wewe, mimi sijakuelewa. Kila mmoja ajua maisha yake. Haya yote yapo katika matatizo yetu, haya yote ni katika jamii yetu. Sasa kheri, jambo la kwanza, kheri lazima ikujie popote ulipo, na hata ukifanya maasi, basi kheri inakuwa mwanzo. Kheri unabaki kupuuza, ushakichukua kitoto chako ushakiweka ndani. Eh bwana, kwa siku hizi nakwambia, eh bwana, utakuja pachika ujauzito ule mambo. Kheri inakuja mabaki kitoto kama hicho nasikia kama kufungwa na unaona mara eh bwana, inakwambia eh bwana, asiyekuwa na ukimwi. Kama na ukimwi pia nitatumia kondo. Unaonyesha Mungu kondo hizi. Yaani Mungu anakuletea ile kheri ndani ya nafsi, hukubali kondo hizi. Yaani mwanadamu sasa, mwanadamu jamani, sie tuna mitihani katika kuumba kwetu, tuna mashaka, yaani tunatafuta njia, tunatafuta nini mpaka unasawazisha kile kitu mpaka unakiingia. Yaani lile baya utaliposha posha, uligeuze jina, uliite mzinifu mwenziwe mtu amte hawaka, mradi mpaka aingie pale kwenye ile zinaa. Hatari hiyo. Eh bwana, jamani, ndugu zangu wapendwa sana, hatari ni leo hapa chungu nzima leo, tazama balaa. Kwa hivyo kheri yoyote lazima ikufikie, itakufikia. Ukatae kwa mwenye uishi, lakini kheri itakujia aidha kinafsi, aidha kukujia mtu umdharau, bwana mbona unafanya sasa, bwana mimi wewe bwana wewe mjini nini hapa mjini bwana, ala wewe baba hapa mjini dhambi fulani sifanye. Kuna dhambi unajua imekuwa sasa, imekuwa ishakuwa imara, inazidi sasa. Kuna chama hasa sasa hivi cha watu wake liwati wanaita nini jicho. Sasa hivi imekuwa mtu wa jicho. Ukisikia anaitwa mtu wa jicho, si mpiga boli, ni mtu ambaye anatumia mambo ya liwati. Wale watu wa kaumu Luti wale waloharakishwa, Mwenyezi Mungu akawaharakisha watu wa Nabii Lut alayhi salam, wakakataa kuonywa na Nabii Lut alayhi salam, wakafanya kila hila, wakamcheka, wakamwona chizi kabisa. Walifanya rai na wao, walikaa hivi kwa mstari, basi iliwajia akili mbovu ya kufanya maovu. Shetani akamwambia, mbona yule kule hapati, anapakwa yetu, na huyu nyuma vile vile naye hapati. Watu wakakasaka dua. Sasa dua napendekeza hata wacheza ngoma sasa, wacheza ngoma mtindo ule wanaiga katizame kina mama na gogogo kwenye msalo wanapozungukiana wako hivi wote. Sasa pale pana hatari, pale pana hatari. Kwa nini? Kwenye upande wa wanaume walifanyiana jambo hili, na upande wa wanawake pale ndio linakaribishwa kwenye ile msalo, wakizunguka kwa pamoja ndio linakaribishwa na wao walifanye. Mbona hawakubaliana mbele kwa mbele, ndio wakawa wote wako mbele kwa mbele? Umeiona? Tizama hali, wanawake kwa wanawake, lakini wamepeana vibuno. Wanawake kwa wanawake wamepeana vibuno.
Ili kukumbushwa ile dhambi. Sasa wakati wowote unaweza kumsikia mwanamke anaifanya dhambi ile, kwani kama anaifanya dhambi ile ina maana anakumbushwa dhambi ile. Na leo kuna wanawake wanaifanya dhambi hiyo, kuna wanaume wanaifanya dhambi hiyo. Mwanamke anaifanya kwa vipi na yeye hayuko katika hali? Mwanamke yeye, siku hizi tuna kikundi kinaitwa maji ya mdimu. Mtamaliza wenyewe maji ya mdimu. Si kwa maji ya mdimu. Wapo wa watu sana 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 sana, wapo. Kuna vikundi vya maji ya mdimu mjini, vimejaa tele vikundi vya maji ya mdimu, vipo vipo. Tunataka kuhakikishiana na sisi tumefunga Ramadhani, vipo vikundi vya maji ya mdimu hapa hapa, vipo au sio? Bwana singizia nini? Vipo hapa, vipo. Mna uhakika kama vipo? Tutakuwa shuhuda sote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na washakata kamba hawasikii hawa, washakata kamba maji ya mdimu hawasikii hawaoni. Huna la kueleza. Na mkeo akiwa yumo humo kwenye maji ya mdimu ushaumia. Maji ya mdimu watu wa Kibuki hawana tofauti yoyote na maji ya mdimu. Maana ni watu wa Kibuki wamo kwenye maji ya mdimu. Unaona baadaye? Unaona baadaye? Piga watu biriani safi namna hiyo. Lakini leo mtu ubakhili alionao, pesa anayo, mwenzio kazi yake kuwalisha dagaa la misumari tu. Maisha magumu ndio hayo. Tutafanya nini? Maisha siyawezi tena. Yashanshinda maisha. Kama amekushinda maisha nenda motoni basi, utizame. Utaweza? Lazima nenda na mpira huko utizame. Watu wanakwenda na kheri zao. Wengine watakwenda ni wazinifu tupu, zimetoka masafa ya mbali kabisa, zimevutwa kama uzi wa cassette. Halafu watu wanazikanyaga na kusikia harufu mbaya. Watauliza hawa ni kina nani? Haribiwa idi yetu. Hii ni idi ya watu waliofunga, wala si furaha ya watu wengine wote. Yoyote atakayeisimamia idi hii kwamba ni furaha tu anajifurahisha yeye mwenyewe, hapati thawabu na fadhila za somo zote zinaondoka, na itakuwa hasara kubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na kheri, atujalie kila la kheri, atupe mema tuweze kuyafata.